Karibu sana katika channel yetu, tunakukumbusha tu ni ungane nasi kwa kusubscribe. Na leo tupo katika upande wa ligi kuu nchini Tanzania. Tukiongelea ligi kuu nchini Tanzania almaarufu kama Vodacom Premium League, basi ni ligi ambayo ina ushindani kwa mwaka 2019 2020. Na leo tunaenda kutolea msimamo wa ligi kuu ama season 2019 2020 Vodacom Premium League. Tunaenda kuchambulia timu ya kwanza mpaka timu ya mwisho. Basi timu inayoongoza ligi ni Simba Sports Club ambayo yenyewe imecheza mechi 19, imeshinda mechi 16, imedraw michezo miwili, imepoteza mchezo mmoja, huku tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni magoli 32, ikiwa imejinyakulia pointi 50. Pointi hizo 50 zinawafanya Simba kushika nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Azam FC ama tunaweza kusema watoto wa lambalamba. Wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 11, wakiwa wamedraw michezo mitano, wakiwa wamepoteza michezo mitatu, na tofauti ya magoli yao ni 14 na wana pointi 38. Pointi hizo 38 zinafanya Azam FC kushika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na Young Africa ama Yanga, watoto wa Jangwani pale. Wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 10, wamedraw michezo minne, wakiwa wamepoteza michezo mitatu, huku wakiwa na faida ya magoli 6 na wana pointi 34. Pointi hizo 34 zinawafanya wanajangwani kushika nafasi ya tatu, huku nafasi ya nne ikikamatwa na Kagera Sugar. Kagera Sugar wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 10, wakiwa wamedraw michezo mitatu, wakiwa wamepoteza michezo 6, wakiwa na faida ya magoli 9 na wamejinyakulia pointi 33 katika michezo 19 waliocheza na kujishikia nafasi ya nne. Nafasi ya tano inakamatwa na Namungo FC. Namungo FC wao wamecheza michezo 18, wakiwa wameshinda michezo 10, wakiwa wamedraw michezo miwili, wamepoteza michezo 6 na wana faida ya magoli 5 na wamekamata nafasi ama wanamejivunia pointi 32 katika michezo 18 waliocheza na kuwafanya kushika nafasi ya tano. Huku nafasi ya sita ikikamatwa na watoto wa kule Tanga Coastal Union, wakiwa wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo minne, wamepoteza michezo 6 na kupata faida ya magoli 5 na wamejinyakulia pointi 31 na pointi 31 zinafanya Coastal Union ya Tanga kushika nafasi ya sita. Na nafasi ya saba inakamatwa na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 9, wakiwa wana alama ama wamedraw michezo mitatu, wakiwa wamepoteza michezo 7 na wamevuna mabao mawili na wana pointi 30. Pointi hizo 30 zinawafanya Polisi Tanzania kushika nafasi ya saba. Nafasi ya nane inakamatwa na mafande JKT Tanzania. Wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 7 na wamedraw michezo 6, wamepoteza michezo 6. Wao faida yao magoli ni 0, hawadai wala hawadai, na wamejivunia pointi 27. Pointi hizo 27 zinafanya mafande wa Tanzania JKT kushika nafasi ya 8. Nafasi ya 9 inakamatwa na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 7, wakiwa wamedraw michezo mitano na wakiwa wamepoteza michezo 7, huku wakiwa wanadaiwa goli 2, yani negative 2, na wakiwa wamejivunia pointi 26 katika michezo 19 waliocheza na kuwafanya Ruvu Shooting kushika nafasi ya 9. Huku top 10 ikiwa inafungwa na watoto kutoka kule Iringa, hawa si wengine ni Lipuli FC. Lipuli FC wamecheza michezo 19 wakiwa wameshinda michezo 7, huku wakiwa wamedraw michezo minne, wamepoteza michezo 8 na kuwa na faida ya magoli mawili na kujinyakulia pointi 25. Pointi hizo 25 zinafanya watoto kutoka Iringa kule Lipuli FC kushika nafasi ya 10, huku nafasi ya 11 ikikamatwa na Tanzania Prisons. Hawa Tanzania Prisons wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 10, wamepoteza michezo minne na wana faida ya magoli mawili na wamejinyakulia pointi 25. Pointi hizo 25 zinawafanya watoto wa Tanzania Prisons kushika nafasi ya 11. Nafasi ya 12 inakamatwa na Biashara United. Biashara United wao wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 6 na wamepoteza michezo 7, huku wakiwa wanadaiwa magoli mawili na wamejinyakulia pointi 24.
Pointi hizo 24 zinawafanya Biashara United kushika nafasi ya 12. Nafasi ya 13 inaenda kwa watoto kutoka kule Manungu Turiani mkoani Morogoro. Si wengine ni Mtibwa Sukari ama Mtibwa Sugar. Wao wamecheza michezo 19, Mtibwa Sugar wameshinda michezo 6, wakiwa wamedraw michezo 5 na wakiwa wamepoteza michezo 8 na wakiwa wanadaiwa magoli 3 na kujinyakulia pointi 23. Pointi hizo 23 zinawafanya Mtibwa Sukari ama watoto walimamiwa kushika nafasi ya 13. Nafasi ya 14 inaenda kwa watoto kutoka kule Mwanza, Alliance FC. Alliance FC wamecheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 5, wakiwa wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 8, wakiwa wanadaiwa goli 10 na wamejinyakulia pointi 21, na pointi hizo 21 zinawafanya Alliance FC kushika nafasi ya 14. Nafasi ya 15 inaenda kwa KMC, watoto kutoka kule Kinondoni Manispaa. Wamecheza michezo 19 na wameshinda michezo 5 na wamedraw michezo 5, wamepoteza michezo 9 na wamepoteza michezo 9 huku wakiwa wanadaiwa magoli 5 wakajinyakulia pointi 20. Pointi hizo 20 zinafanya KMC kushika nafasi ya 15. Na nafasi ya 16 inaenda kwa watoto kutoka kule Mwanza, asi wengine ni Mbao FC. Mbao FC wao wamecheza michezo 19 wakiwa wameshinda michezo 4 na wakiwa wamedraw michezo 6 na wakiwa wamefungwa michezo 9. Wanadaiwa magoli 10 wakawa wamejinyakulia pointi 18. Pointi 18 zinawafanya Mbao FC kushika nafasi ya 16, huku nafasi ya 17 ikikamatwa na Mwadui FC, watoto kutoka kule Shinyanga. Mwadui FC wao wamecheza michezo 18 wakiwa wameshinda michezo 3, wakiwa wamedraw michezo 8 na kupoteza michezo 7, na wanadaiwa goli 5 na wamenyakulia pointi 17 katika michezo 18 waliocheza na kuwafanya Mwadui FC kushika nafasi ya 17. Huku nafasi ya 18 inaenda kwa Ndanda FC, watoto kutoka Mtwara kule Kuchele. Ndanda wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 3, wamedraw michezo 6 na wamepoteza michezo 10 na wanadaiwa goli 7, na katika michezo yao waliocheza basi wamevuna pointi 15 na pointi hizo 15 zinawafanya Ndanda FC kushika nafasi ya 18. Huku nafasi ya 19 ikienda kwa watoto kutoka kule Mbeya FC ama Mbeya City. Mbeya wamecheza michezo 19, wameshinda michezo miwili tu katika michezo 19 waliocheza na wamedraw michezo 8, wamepoteza michezo 9 na wanadaiwa goli 14 na wamevuna pointi 14. Pointi 14 zinawafanya Mbeya kushika nafasi ya 19. Nafasi ya 20 ama wanaoburuza mkia basi ni Singida United, watoto kutoka kule mkoa wa Singida walimalizeti hawa. Wamecheza michezo 19, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 4 na wamepoteza michezo 13. Ndio timu ambayo imepoteza mechi nyingi na wamefungwa magoli 19 ama wanadaiwa magoli 19 na wamevuna pointi 10 katika michezo 19 waliocheza, na pointi hizo 10 zinawafanya Singida United kuburuza mkia kushika nafasi ya 20. Fahamu kwamba bingwa ni yule atakayeshika nafasi ya kwanza na watakaoshuka daraja ni wale nafasi ya 17, 18, 19 na 20 ambapo katika mstari mwekundu. Na ifahamike kwamba 15 na 16 watacheza playoff kwa ajili ya kumtafuta mtu ambaye atabakia katika ligi ya Vodacom Premium League, maana mmoja wapo wa 15 na 16 ataungana na hawa namba 17, 14, 19 na 20. Kama kawaida sina iana, mimi nilikuwa ripota wako Eli msanuaji na mhabarishaji wako, kwa sababu ligi ya sasa hivi ya Vodacom Premium League ama kwa msimu wa mwaka 2019 2020 ligi imekuwa ngumu sana. Tukiangalia kuna baadhi ya vitu vinazinguliwa na marefa wetu ama wanakosea kosea, kuna baadhi ya mistakes zinatokea, kuna magoli fulani hivi yanatokea, watu wanapewa, na ligi imekuwa ngumu kiasi chake kwa sababu kila timu imejipanga. Kuna timu ambazo hazitaki kushuka daraja na kuna timu nyingine zinafanya vizuri kuhakikisha watu kupambania timu zao zibaki kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ligi kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kama wewe mdau wa soka, tunakuomba udondoshe komenti zako kuhusiana na mwenendo wa ligi unavyoendelea, na je, timu zinafanya vizuri ama ni wapi ligi inapokwama. Tunaomba tudondoshe komenti kwa sababu msimamo tumeuona hivyo. Tukiangalia mtu mmoja anaweza akashinda akatoka nafasi ya 18 labda akaenda mpaka nafasi ya 5.
Kutokana na pointi zilivyo, ni ligi je ngumu ama ubora wa ligi yetu ukoje? Tunaomba basi udondoshe komenti zako kuhusiana na ligi yetu bwana. Mimi kama kawaida nilikuwa ni msanuaji wako Eli, tunaomba ungane nasi. Pia tunatangaza biashara. Kama una biashara yako basi Top 5 Media inakutangazia. Kutangaza biashara yako unaweza ukaandika namba zetu ni 0658 18 18 61. Ukitutafuta tu hapo moja kwa moja tutafanya biashara na wewe na utafanikiwa kupitia Top 5 Media. Asante, hatuna ziada, tunakwambia bye, usahau tu kusubscribe.